Unajua guys, sometimes ukweli huwa inachoma. Nao Peter Salasya wakati ambapo alikuwa amehudhuria mkutano pale ama funeral pale Bungoma County, Wetangula alikuwa pale, Speaker of the National Assembly, Didmus Barasa alikuwa pale, ally wa William Ruto, viongozi wengi wa Kenya Kwanza walikuwa pale, na Peter Salasya alikuwa amehudhuria hiyo pia mazishi. Unaona? So guys, cha kushangaza ni kwamba fearlessly Peter Salasya alijaribu kabisa kadri ya uwezo wake kuweza kushambulia Raila Amolo Odinga. You know guys, Raila Amolo Odinga ameamua kufanya vitu ambazo hazileti hata picha. Unaona? So wewe umekuwa opposition leader, then umeingia ndani ya serikali. So kila kitu imekuwa Raila Amolo Odinga. Wakati William Ruto anaamusha, anaunga. Wakati William Ruto anasema hii twende hivi, Raila Amolo Odinga anaenda hivyo. Why is it that? Unaona? That's why unaona Peter Salasya kwa hii video, we want just to listen to him. Jinsi ambavyo aliweza kushambulia kina Didmus Barasa wote. In fact ilifika certain point Didmus Barasa akasimama anataka kumuattack, but residents wa Bungoma County waliweza kushout. Unaona? Waliweza kumshautia and Didmus Barasa hakumalizia kuongea. Unaona? So unajua sometimes vitu vingine ukweli huwa inachoma. Unaona, ndio maana nakwambia ukweli huwa inachoma. So kwa hii video tunataka tuangalie jinsi ambavyo Didmus Barasa aliattack, tuangalie jinsi ambavyo Peter Salasya aliattack Raila Odinga, then tuangalie jinsi ambavyo alikuwa anazungumzia kuhusu nini. Ndiposa Didmus Barasa pia akaibuka akijaribu kutaka kumuattack residents wakianza kumpinga na kumzuia kuongea. Unaona? So guys, kabla tuendelee, kabla tusikize, guys, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, I have been telling you that hii channel tumejenga na wewe, na without you hii channel sijui ka tungeweza kufika mahali ambapo imefika saa hii. I'm not sure. Unaona? So kwa sababu umekuwa pale ndiposa tumeendelea kujenga hii channel hadi hapa. Unaona? So guys, kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video kutoka kwa hii channel, tafadhali kwa moyo mkunjufu utujoin kwa kubonyeza alama ya subscription, then pia the whole of you mnaenda kusupport hii video kwa kuweza kubonyeza alama ya kulike. Kisha like na kuomba tu uweze kulike, kisha like YouTube community watakuwa wanasaidia sisi kurecommend, kupeana kwa watu wengine waweze kutizama pia hii video. Unaona watu wangu jinsi ambavyo umeweza kutazama. Kwa hivyo guys, tunataka tuanze na Peter Salasya jinsi ambavyo alikuwa anashambulia Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amekiuka mambo ama Raila Amolo Odinga amekiuka matarajio ya wananchi. Ameingia kufanya kazi na William Ruto na hakuna opposition leader. Unaona watu wangu, let us listen then tuweze kuendelea zaidi.
Asante. Haya wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yetu Waislamu, alaikum salam. Nimesema vizuri? Mtanifunza? Asanteni sana. Kwanza nikiwa hapa nataka nichukue hii nafasi kusema poleni sana watu wa Kimilili kwa ujumla, hasa sana the immediate family. I want to say poleni sana. Mama, pole sana kumpoteza mzee. Na unajua mimi nimetoka huko Mumias wote kurepresent the Wanga Kingdom ambapo kiongozi wenu alitoka. Na nimesema mpaka lazima nifike hapa. Na nataka nishukuru watu wa Kimilili, mlitengenezea kiongozi na mkamvisha mpaka akajulikana na akawafanyia kazi nzuri sana. Ndio maana nimekuja hapa kusema poleni sana na pia kuwashukuru kumpatia nafasi kuendelea kuongoza. Yangu ni kuuliza tu familia, wacheni Mungu aweze kuwapatia nguvu wakati huu mgumu, na hata yale ambayo tumesikia mambo ya Simas, tuko hapa na viongozi wetu wako hapa. Nataka niulize ile Simas, na tunajua kesi iko kotini, tunataka tuangalie huyo familia ipate haki ili ya kwamba hiyo investment irudi kwa familia makuwe compensated in that manner, si ndio? Na nikiwa hapa kwanza, mimi naitwa Peter Salasya, mbunge mdogo, kijana boy boy, kijana Gen Z. Na mimi nikiwa nikisimama hapa, unajua sisi vijana, bwacha katika Biblia inasema vijana sisi huwa tunaangalianga ndoto na tunaangalianga pale mbele, na tukiona wazee wanaenda kombo kombo tunawaambia hapana.
Ndio juzi mimi niliuliza, na mimi nataka niulize wabunge wa ODM na wabunge hawa ambao bado wanaamini katika huyo baba huyo mwenye unasema baba. Nataka niwaambie, yeye walileta pamoja Raila, walikuwa na Kibaki, wakatuletea mambo ya CDF. And the main function ya CDF was to empower members of parliament so that they can be independent na wafanyie oversight the executive without fear or of no contradiction ama whatever in the English that is saying. Ndio umeona sisi kwa wale wabunge ambao hawajaienda kanyaga kule State House, because we believe through the CDF our people can get development. Ni mimi Peter Salasya peke yangu. Na kana wale wabunge ambao walikataa kupigia ile finance bill, ile maneno ya Gachagua, ni mimi hapa. Lakini nashangaa juzi ati Raila anatuambia ati anataka CDF itoke. Na yeye alafu kwa sababu ati sisi ati wabunge tukue wa kufanya kazi ya oversight. Mimi nataka niulize watu wa ODM, mkiwa mnasema ukweli, kama kweli baba anasema na believe in mambo ya oversight, mbona aliuzia Ruto wale wa ODM wake members wake kwenda kule? Lazima tuambiane ukweli. So you cannot talk about the issues to do with the oversight when you are still giving your members, unawapatia, una hand over kwa rais ati sasa wamsaidie kupush agenda ya mambo ya shasha hapa yenye wanasema hapa. Si tunasema ukweli? Na yeye bado anasema hivyo, yeye anasupport mambo ya Adani. Ndio tumesema mara hii sisi hatutaenda hiyo safari ya kuwekwa kwa mnanda na mtu mwingine. Sisi kama chama chetu, na nataka niulize Bwana Didmus hapa, wewe ndugu yangu na wewe rafiki yangu sana, uheshimu huyu Mheshimiwa Eugene Wamalwa wenye uliheshimu mama yake, because yeye ako na viongozi kama sisi na ako na hata na governor. Sasa kwa hivyo nataka ukimuuliza ako kwa kiligi akina Mheshimiwa Wetangula hapa kwenda vile vile. Na hiyo ndio mambo tunataka tuseme ili ya kwamba nchi yetu iende mbele. Sasa mimi siwezi enda zaidi ya hayo, lakini mambo yetu ya transition, na mimi nataka niulize waziri wetu kwa hapa, na mimi pia nataka niulize our boss in the parliament yuko hapa, ya kwamba bili yoyote ikikuja ambayo iko controversial, lazima tuangalie the implication yake itakuwa namna gani. Tulileta the new model funding, iko na shida. Tumeleta hii maneno ya SHA kwa sababu hatukuwa na transition, proper transition, ndio hii imeleta shida, watu wetu wanaumia. Na hiyo ndio maneno tunataka nini. Na hiyo maneno ya finance bill, our boss, mambo ambayo wanataka kutuletea finance bill ambayo ilifanya watoto wetu wakauliwa, alafu tena wanataka kuturudisha through the back door. Mheshimiwa Speaker, please, ambia wabunge tafadhali, let's have some honor for those people ambao walikufa wale. Hatutakubali kurudi huko nyuma. Kwa hivyo hayo mengi, asanteni sana. Niko na mchango wangu hapa mdogo ambao nitaachia familia. Asanteni sana.
Tunaendelea mzuri. Kabla niite kiongozi mwingine, ningependa kuambia huyu ndugu yangu mdogo Peter Salasya, mimi naheshimu Eugene Wamalwa sana, naheshimu yeye. Maswali ambayo yeye anauliza kwa watu wengine ndio maswali mimi naulizanga huyu Eugene Wamalwa.
Unaona guys, so wajinga waliisha hapa nchini Kenya. Hakuna venye utatuambia unakuja na kitu fulani tofauti ambayo itaweza kusaidia Wakenya, then unataka waunge. Then huyu ndio Raila anaendelea kuunga. That's why unaona Peter Salasya anajaribu kushambulia yeye kabisa. Na unaona hii ni ngome ya Didmus Barasa, Bungoma County, but amenyamazishwa na residents baada ya Peter Salasya kuweza kuzungumza ukweli peke yake. Unaona, hakuna venye utaendelea kuheshimu mtu. Eti unaheshimu Raila Odinga, unaheshimu William Ruto na unaendelea kuumia. Eti unaheshimu Didmus Barasa, ati hamwezi piga kelele kwa sababu Didmus Barasa ni MP wenu. Unaona? Na mnaendelea kuumia. Unaona? Hiyo haiwezekani. Hizo vitu ziliisha na wakati wake. Unaona guys? So that's why unaona Peter Salasya amejaribu kadri ya uwezo wake kujaribu ku uncover the truth about Raila Amolo Odinga na hii timu yake. Raila Odinga ameingia pale, hakuna kitu anafanya. So ameingia pale anafuata Ruto. Ruto akisema hivi anafuata. Anaambia Wakenya hii iko sawa. Unaona, huyo ni Raila ambaye tunaamini ya kwamba opposition mzito. Ana support, bado ana support Raila, bado ana support William Ruto. Unaona? So Wakenya watapata wapi opposition? Kazi ya opposition ni kutetea nini? Wananchi.
Na hao wabunge kazi yao ni kutetea wananchi. That's why tumewatuma pale ndani. But now utakuja kuona kwamba wanafanya pia vitu kinyume na matarajio ya wananchi. So in 2027 tuko keen kabisa wakati ambapo tutakuwa tuna elect hao majamaa, especially hao wabunge. Hao ndo macho yetu. So wakifika pale wanaunga upande wa serikali, then hatutakuwa na otherwise. So tutakuwa tunakuwa humiliated venye watakuwa wanataka tu. Unaona watu wangu. So allow me to end from there, guys. Your comments unaenda kuniachia kwenye comment section. RAIPENDA EVANS from RAIPENDA EVANS Online TV. Of course tumekuwa tunasonga vizuri tena zaidi. Kuwa na siku njema. Bye bye.